Baba, tunashukuru kwa ajili ya neno lako ambalo sasa unakwenda kusema nasi. Naomba Bwana ukanitumie vile unavyopenda na watu wako wapokee neno hili na likaweze kujenga maisha ya kila mmoja, tupate kuwa watu ambao umetukusudia tangu mwanzo. Ninakuamini Jehova kwamba neno hili litazaa matunda katika maisha yetu. Nami najiweka wakfu tena kwako kwa ajili ya neno lako, ukanitumie vile upendavyo, useme na watu wako na watu wako wakabarikiwe. Neno hili likapate kuwajenga na kuwafanya kuwa imara na thabiti katika maisha yao. Ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Kama unaweza kushika Biblia yako hapo, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na Waebrania sura ya 5 mstari wa 11. Waebrania sura ya 5 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 28:1. Waebrania 15, Waebrania 5:11. Fungua hapo Biblia, weka maandiko yote mawili, nitayasoma alafu tutaendelea na hili neno. Kumbukumbu 28:1, Waebrania 5:11. Neno lasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Waebrania 5:11, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Na Bwana abariki maneno yake na mafafanuzi yatakayofuatia. Naomba tukae. Maneno ambayo tumesoma, tunapata ujumbe leo. Nafundisha kuhusu bidii ya kusikia. Bidii ya kusikia. Tumesoma maandiko mawili. Andiko la kwanza linaonyesha kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Andiko la pili linasema mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa hiyo kuna aina mbili za watu inapokuja suala la usikivu. Aina mbili za watu, kuna wenye bidii ya kusikia na kuna wavivu wa kusikia. Na leo mimi nafundisha kuhusu bidii ya kusikia. Na mimi nakuombea kwamba uwe na bidii ya kusikia. Ujumbe huu kabla ya kuleta, mimi mwenyewe ulishanifaa sana. Kwa hiyo hata mimi nimekuwa na usikivu wa tofauti. Hata muda mwalimu anafundisha hapa leo nimejiona nilikuwa na usikivu wa tofauti sana. Na hili jambo litakusaidia. Picha ambayo Mungu anaiona ni kwamba watu wake, inapokuja suala la usikivu wa neno la Mungu, huwa kuna namna adui anavuruga usikivu wa watu ili wasifike kwenye hatua ya kumwamini Mungu na wabarikiwe kama Mungu alivyokusudia. Na hilo jambo ni baya sana. Neno linaonyesha kuna misingi ya baraka za ajabu mno katika maandiko kama tuna bidii ya kusikia. Lakini pia kuna uharibifu mwingi sana unafuatia kama tutakuwa wavivu wa kusikia. Kwa hiyo leo baadaye tutakuja kupiga vita uvivu wa kusikia na tutakumbatia bidii ya kusikia. Naomba uandike sentensi hizi tatu za mwanzo kama utangulizi. Sentensi ya kwanza: kuna kiwango cha ubora wa usikivu. Kuna kiwango cha ubora wa usikivu. Kuna kiwango cha ubora wa usikivu kinachopelekea kulipokea na kulielewa neno la Mungu. Kuna kiwango cha ubora wa usikivu kinachopelekea kulipokea na kulielewa neno la Mungu. Andika vizuri kabisa. Kuna kiwango cha ubora wa usikivu kinachopelekea Kulipokea na kulielewa neno la Mungu. Usikivu una ubora, una viwango. Kuna kiwango cha ubora wa usikivu ambacho kinapelekea, hicho kiwango cha ubora huo kinapelekea kulipokea na kulielewa neno la Mungu. Hivi si unajua hata darasani wanafunzi wanatofautianaga kwa sababu ya kiwango cha usikivu. Mwalimu yule yule aliyefundisha somo lile lile, baadaye anapowapa mtihani wale watoto, kuna mwingine atapata 100, mwingine 70, mwingine 80, mwingine 90. Kuna sababu nyingi humo katikati, lakini msingi wake unaanzia kwenye usikivu. Vivyo hivyo katika ufalme wa Mungu kuna kiwango cha usikivu, cha ubora wa usikivu. Nami najiombea na kuombea tuwe na kiwango cha juu cha ubora wa usikivu, kiwango ambacho kitapelekea sisi tuwe watu wa kulipokea na kulielewa neno la Mungu. Muda tunamsikia Mungu sio muda wa kuchezea simu. Muda tunamsikia Mungu sio muda wa kunong'onezwa na kumwitikia mnong'onezaji. Muda wa kumsikiliza Mungu sio muda wa kusikia watu wengine. Ni muda wa kuwa na utulivu wa ndani ili kupokea yale maelekezo ambayo Mungu anayatoa. Sentensi ya pili. Waliotakaswa, watu waliotakaswa kikamilifu na Yesu Kristo. Watu waliotakaswa kikamilifu na Yesu Kristo husikia kwa bidii. Husikia kwa bidii na hunufaika na neno la Mungu. Watu waliotakaswa kikamilifu na Yesu Kristo husikia kwa bidii na hunufaika na neno la Mungu ambalo wamesikia. Unakumbuka andiko letu la msingi? Unajua naendelea na mfululizo wa somo la kutakaswa, kutengwa, kuwekwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na hapa tulipofika naanza kugusia mambo yale ya msingi sana kama wajibu wa upande wetu. Unajua Yesu alisemaje kwenye sura ile tuliyosoma ya 17 ya Yohana? Anapofanya maombi yale kwa ajili yetu, anasema nami kwa ajili yao najiweka wakfu ili na wao watakaswe katika kweli. Yohana 17, 18 na 19. Ukisoma maneno hayo utayakuta pale. Na hilo ndio andiko letu la msingi kwenye hili somo. Yesu anajiweka wakfu kwa ajili yetu akiwa anajiandaa kwenda msalabani, na ameshafanya hivyo, kazi imeisha. Lakini akasema na wao sio tu waliokuwa wanasikiliza muda ule, na watakao muamini Yesu kupitia neno la wale wote, anasema watakaswe katika kweli. Maana yake watakaswe kikamilifu au kikweli. Sasa watu waliotakaswa na Yesu kikamilifu wanasikia kwa bidii na wananufaika na neno la Mungu. Kwa nini unasikia kwa bidii? Kwa sababu hao ni aina ya watu ambao wameacha vyote kwa ajili ya Kristo. Ni aina ya watu ambao maisha yao yote wameamua kumweka Mungu mbele, na wameamua wao kila kinachoendelea kwenye maisha yao, kwa sababu wametengwa kwa ajili ya Mungu, basi wanayoyafanya yampendeze Mungu wao. Kwa maana hiyo, kwa sababu Mungu huwa anasema nao, wao wako makini sana kumsikiliza na wanabidii, kwa sababu wameshaamua kwa dhati. Kumbuka wakati inafafanua maana ya utakaso, ni zaidi ya kusafishwa, inakuja kwenye suala la kujitoa mzima mzima. Kwa hiyo kwenye huu wokovu ambao tumeingia ndani yake, Tunajua maisha yetu yako hapa, baraka zetu za sasa ziko hapa, umilele wetu pia tunaupata humo humo. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu kuchezewa na yeyote au na chochote kitutoe kwenye muunganiko wetu na Mungu ambaye tumeamua kuingia kwenye agano la maisha. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio maana wanasikia kwa umakini, kwa sababu wanajua mimi nilishaacha vyote. Yaani kama leo Mungu atasema siwataki, yaani Mungu akituambia sisi leo siwataki tena, tutakuwa tumekuwa disappointed, yani tutakuwa watu wa aibu sana, kwa sababu tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Lakini furaha yetu, Mungu bado anasema njoni wanangu na wapendeni. Tunapata ujasiri wa kusonga mbele. Kwa hiyo mtu kama huyo ambaye anajua baraka zangu zitatokea hapa hapa, ushindi wangu ni hapa hapa, nitakapoondoka duniani kituo changu cha mwisho ni mbele za Mungu. Asubuhi wakati mwalimu anafundisha alisema sentensi moja wakati anahitimisha pale, akasema maisha marefu ni mazuri tukimcha Mungu. Ni mazuri tukimcha Mungu. Nje ya kumcha Mungu yanakuwa maisha yale yameandikwa kwenye Mhubiri, ubatili mtupu. Lakini tukimcha Mungu ni mazuri. Akaongezea, umilele nao ni mzuri sana ikiwa tumeokoka. Si unajua kuna umilele wa vituo viwili. Maana wanaoenda motoni nao wanaishi milele, hawana ukomo kule, ni vilio mwanzo mwisho. Huku ni nyimbo mwanzo mwisho. Kwa hiyo umilele nao ni mtamu kama tumeokoka, vinginevyo ni mchungu sana. Sasa imagine huyo mtu ambaye ana njia ziko mbili mbele yake na amechagua njia ya uzima, huku kuna maelekezo yanayompelekea mpaka afike mbinguni. Anawezaje kucheza na hayo maelekezo? Ndio maana waliotakaswa na Yesu Kristo kikweli kweli huwa wana bidii ya kusikia na wananufaika na neno la Mungu wanalosikia. Sentensi ya tatu, tunahitaji juhudi za kimakusudi kwa njia ya maombi. Tunahitaji juhudi za kimakusudi kwa njia ya maombi kunoa usikivu wetu. Tunahitaji juhudi za kimakusudi kimaombi au kwa njia ya maombi kunoa. Na ninaomba kuanzia Jumapili ijayo ukija kanisani uwe na mahali pa kuandika, kwa sababu hili kanisa baada ya uinjilisti tukija huku ni karakana ya kufundishwa. Sasa kama unafundishwa lazima uwe unaandika hapo, ili ukikaa baadaye una mahali pa kurejea pia. Sawa wapendwa? Tafuta daftari, kama unaweza notebook safi, kama uwezi daftari la mazoezi, nunua ile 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 ya msomi ile, itunze, weka jalada kabisa, hapa naandika maneno ya Mungu wangu. Mimi ni mtu wa teknolojia, napenda sana hivyo vitu, na maendeleo huwa hayanitishi kwa sababu najua hivyo. Najua haya mambo ya unaweza kawa na simu yako unaandika notes, lakini na mashaka pia kama unaandikia kwenye simu, tunajuaje kama unajibu message? Kwa hiyo seriousness unaonyeshwa kwa njia ya kalamu na karatasi. Wangapi wanaelewa vizuri? Amen. Na Biblia. Hiyo sentensi imekaa vizuri. Ya tatu, tunahitaji juhudi za makusudi, deliberate effort. Ngoja, wengine wakiandikaka Kiingereza wanapenda hiyo. We need deliberate prayerful effort. Tunahitaji juhudi za kimakusudi kwa njia ya maombi to sharpen our hearing ability, kunoa uwezo wetu wa kusikia. Tunoe usikivu wetu, maana kumbe hapo ndo funguo za baraka ziko humo, kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi? Ya 28.
Hivi kama mtu mnyonge leo ambaye akiangalia maisha yake haelewi mbele kuna nini, nyuma kuna nini, alikotoka hali ikoje, mbele hakuna tumaini, anaweza kaamua kumsikia Mungu, alafu Mungu akamsemesha akawa mtu mkuu. Huyo mtu anaweza kasikia kinyonge. Si unajua Ibrahimu hakusoma shule yoyote, lakini Mungu anamwambia sura ya 12, Mungu akasema, toka wewe, nenda mpaka nchi nitakayokuambia, nami huko nitakubariki. Kwani Ibrahimu alikuwa mtu mnyonge? Ibrahimu alikuja kustawi mpaka wakati mwingine ilifika alikuwa na uwezo wa kupigana na mataifa. Yaani familia yake, watu wa nyumbani mwake, vijana wa kazi kazi pale, vijana ambao wamekuwa trained na silaha wanazo, waliwahi kwenda wakapigana na taifa ambalo liliteka Sodoma na Gomora, wakarudisha vitu vyote na Lutu wakamrudisha. Hiyo familia ngapi? Moja tu. Watu 300. Wewe unafikiri watu 300 bajeti yake wanakula shilingi ngapi jioni? 300 tu pale mmekaa mezani. Hiyo si ni harusi kila siku, harusi kubwa tena, kila siku harusi. 300 kesho, chai 300, mikate mingapi naenda? Lunch pale wamesha wana njaa, wametoka kazini, 300. Ibrahimu huyo. Na hayo yalitokea kule mbele alikomtii Mungu. Mimi nakuambia kijana uliyeko hapa, mtu asije akakudharau huko mtaani, mwambie hivi, nina funguo za ufalme wa mbinguni. Ni swala la muda tu. Kuna nguvu ya ajabu ambayo Mungu akiachilia kwenye maisha yako, yeye haangalii una cheti kiasi, una vingapi vyeti, una nini, huna nini. Yeye akiamua kukubariki anakubariki hivyo hivyo. Sasa kama msingi wa baraka za Kumbukumbu la Torati 28, msingi wake uko wapi? Utakaposikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Mstari wa pili anasema baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Kazisome zile baraka, utaona alivyodadavua. Uchumi umeguswa, afya imeguswa, kila kitu, mpaka maisha marefu amegusia mle. Alikuwa anajua kabisa mtu msikivu atakuwa amefanikiwa kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu na kuombea, hebu noa usikivu wako wa ndani. Noa kabisa usikivu wako wa ndani. Wakati mtumishi wa Mungu anahubiri kama hivi, meza kila kitu. Usiruhusu tabia ya mara unawaza nyumbani. Unashangaa katikati ya ibada ghafla tu anakuja lile jamaa huwa analiita mnyakuzi. Katikati ya ibada eti anakuletea, hivi umefunga kweli mlango wa jikoni? Kwanza umezima gesi kweli? Kuna mtu amesikia hapa hivi gesi umezima. Hiyo nyumba utaikuta ni majivu leo. Gesi umezima. Mwambie nimezima, ndiyo nimezima, niko hapa ibadani. Umefunga geti kweli? Na hizi geti hujafunga. Unaingia kwenye simu, ngoja nimwandikie jirani. Jirani ye, kama umetoka ibadani, sisi huku tumebanwa, kwetu tunachelewa kidogo. Hebu chungulia hapo kwangu, geti limefunga. Kumbe linyakuzi tu limeingia ibadani linakusumbua hapo. Wakati wa ibada tulia, usikie neno la Bwana. Hakuna shida kule, usiwaze. Geti umefunga, mlango wa chumba umefunga, hakuna shida. Hiyo chumba kwani umeweka mabomu gani? Hata wakiingia kuna shida gani? Watoto wamerudi mapema sasa, kile chumba chetu, kichumba chenu hicho kina shida gani? Naomba muda wa kusikia neno la Bwana tuwe hapo, muda wenyewe sio mrefu. Mimi nimeona impact yake leo, utaona kila sentensi inayopita. Hii niliyokuambia mwalimu alisema, aliongea mara moja hata hajarudia. I was writing down. Mimi nina Masters of Divinity. Naandika notes za mwalimu ambaye hajaenda chuo cha Biblia. Wewe unafikiri unajifunza nini hapo? Kujifunza hatustaafu. Kila mmoja anatakiwa awe na kiu. Tukimbilie darasani, tumsikilize yule mwalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, sentensi tatu zimekaa vizuri, eh? Utazikumbuka, maana shida nyingine wahubiri tuna spidi alafu washirika tunawaacha. Leo sitaki spidi, naomba usome sentensi ya kwanza kwa nguvu, ikuingie vizuri tu, hamna haraka.
Moja, soma kwa nguvu kama ilivyoandikwa na usifuatishe jirani yako ana spidi kiasi gani. Kama wewe ulifundishwa shuleni spidi yenu, shule yenu spidi ilikuwa ndogo, nenda hivyo mpaka nukta ufike. Twende tusome sentensi ya kwanza. Mbona sauti zimekuwa chache? Turudie tena wapendwa, kwa ujasiri tu, rudia tu, hamna shida. Hapa si tuko kwa Mungu wetu, kwani tuna haraka gani? Kiwango kile lazima tukielewe. Hebu turudie tena ikae vizuri. Kuna kiwango 2 3. Kuna kiwango cha ubora wa usikivu, hicho ambacho mtu akisikia ameshadaka, imani imezaliwa, anapiga hatua. Kule Israeli wakati Yesu yuko duniani hapa, kuna mtu anasema aliposikia habari za Yesu anaanza kuita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wenye matatizo aina yake ni wengi, lakini huyu imani yake, usikivu wake umepelekea ameshaelewa kila kitu na yuko tayari kupokea muujiza wa uponyaji. Sasa naomba tuweze kufahamu katika mchakato wa utakaso. Mchakato wa utakaso ulikuwa unahusisha mambo matatu fulani ya msingi sana. Naomba nipate kijana mmoja. Wakati wanamweka wakfu Haruni na watoto wake, kuna mambo yalifanyika, leo utayaelewa. Hebu fungua Kutoka sura ile ya Kutoka 29:20. Kutoka 29:20. Moja ya vitu pia natakiwa kuelewa, maandiko yakae vizuri, imeandikwa wapi? Wakolosai 3:16 inasemaje? Yohana 3:16 inasema. Haya, njoo hapa kijana mmoja. Wakati anakuja soma, tusome hilo andiko. Kutoka ngapi? 29:20. Uje huku juu. Kutoka 29:20 anasema hivi. Hapa ilikuwa ile sadaka ya tatu, muda ule mchakato wa utakaso wa kumweka wakfu kuhani na watoto wake. Sadaka ya tatu ilikuwa inaitwa sadaka ya kuweka wakfu, ambayo mwishoni inakuja kuwa inatikiswa. Nilishafafanua sana. Sasa ngoja nikuambie. Hebu soma huo mstari ili tukija huku uweze kuelewa. Maandiko ya Agano la Kale yanatusaidia kuelewa vizuri Agano Jipya, maana ni kivuli cha Agano Jipya. Angalia, anasema kisha utamchinja kondoo na kuitoa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni la upande wa kuume, katika ncha za masikio ya kuume ya wanawe, na katika vyanda vya gumba vya mikono ya kuume, na katika vidole vikuu vya miguu yao ya kuume, na kuinyunyiza hiyo damu katika madhabahu kuizunguka kando kando. Sasa ili uelewe hili jambo, ngoja nimemwita hapa huyu. Hebu tupige hesabu. Huyu sasa ndio moja kati ya wale wanaowekwa wakfu. Tuseme Haruni au mmoja wa kijana wa Haruni. Ngoja tuseme ndio Haruni mwenyewe. Haruni, sogea huku kidogo ili tuweke vizuri hapo hapo. Haruni wakati ile sadaka kondoo yule wa kuweka wakfu alipochinjwa pale, mambo yote yanaendelea hapo. Damu si ipo, damu, sehemu ya damu. Sasa yule anayemweka wakfu ameelekezwa hivi, anachovya ile damu, anapaka kwenye sikio la kushoto kulia, anagusa sikio kwa damu. Kumbuka kwenye Biblia anasema damu ni uhai. Kwa hiyo anagusa sikio kwa uhai wa mnyama aliyekufa badala ya huyu. Kwa hiyo uhai kwenye sikio umegusa pale, sikio liwe hai. Ilikuwa lugha ya picha muhimu sana kuelewa. Nyosha mkono wa kuume, weka dole gumba hivi. Dole gumba si tunaijua? Anachukua damu nyingine anapaka hapo, utafikiri ni mchezo fulani, kumbe una maana kubwa sana. Hili dole nalo litakuwa damu, kama vile mtu ametoka kupiga kura, lina damu hapo. Huyu vitu gani hivi? Uhai wa mnyama, weka uhai kwenye mkono wa kuume. Alafu anachukua damu nyingine. Jamani, Agano la Kale mambo magumu. Hivi unaelewa Agano la Kale mambo yalivyokuwa magumu? Kuna siku nilipita pale mnadani zile wanachoma choma nyama. Nikamwambia mke wangu, hivi unaelewa kwamba pale mahali pa ibada palikuwa kama hapa? Kwa sababu kama kila siku wanachoma sadaka, sadaka ya kuteketezwa, si harufu inatoka pale.
Utasikia kuna sehemu ya nyama choma sijui hapa. Yaani ndio mambo ya Agano la Kale. Huku sisi mambo hayo yote Yesu amechukua sadaka zote za damu, damu zote zimemezwa na Kristo. Amina. Lakini hazijafutika. Uelewa unatusaidia huku kuelewa uzito wa jambo hili. Anaweka damu nyingine tena. Sasa dole gumba liko wapi? Amevaa kiatu kimefunika, angevaa sandals. Haya, dole gumba la kulia inaitwa nini? Sio dole gumba. Anaita kidole kikuu cha mguu. Vidole vikuu vya miguu. Kwa sababu walikuwa wengi, anatumia wingi. Kwa hiyo kidole kikuu, hii dole gumba hii. Hii ni gumba, hii sijui inaitwa kidole kikuu inaitwaga. Naomba Kiswahili muelewe. Kwa hiyo uhai wa yule mnyama na mguu wa kulia. Maana yake nini? Katika miondoko yako enenda kwa uhai. Katika matendo yako tenda mapenzi ya Mungu. Katika masikio yako sikia maneno ya Mungu na mapenzi ya Mungu ya kuingia vizuri. Wewe umeweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Kazi iliyoko mbele yako sio kazi ya kitoto. Unahitaji kusikia sawa sawa, unahitaji kutenda. Nyosha mkono vizuri. Unahitaji kutenda sawa sawa, unahitaji mguu nyosha tena. Sijui utawezaje haya maisha. Nyosha mguu pia vizuri hivi. Mazoezi ndio hapa. Mguu enenda kwa ujasiri, uwe na maadili mema katika miondoko yako. Uhai, uhai, uhai. Sasa kama umesikia vizuri, utatenda vizuri. Kama unatenda vizuri, unaenenda vizuri. Kama unaenenda, unatenda, unasikia, utampendeza Mungu aliye mbinguni. Sasa Yesu alipoenda msalabani, ile damu inayonena mema nayo inatenda zaidi ya hapo kwetu sisi. Kwa hiyo leo mimi niko hapa tu, usikivu. Usikivu wa Haruni ulihitaji kutengenezwa ili aweze kupokea mausia ya Mungu na awe tayari kuyapeleka kwa watu wa Mungu. Isaya 50. Isaya 50 mstari wa 4 na wa 5. Enenda kwa amani sasa. Unasikia vizuri? Utatenda vyema? Utaenenda vyema? Basi umeweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Na hili sio kwa ajili ya kuhani peke yake, ni watakatifu wote sasa waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Kumbuka, damu sasa ni moja tu ya Yesu. Hii ya wanyama wanyama ilishaisha huko Agano la Kale. Jamani, umeelewa vizuri eh? Unaelewa haya yanavyoendelea? Ukichukulia huku kwenye Agano Jipya akasema Yesu anasema watakaswe, utachukulia kwa kirahisi tu. Utakaso si ile prayer item namba 1. Prayer item ya kwanza, tukishaanza item ya kwanza inasemaje? Toba, rehema, utakaso. Haya, Mama Ilunde atatuongozea haya mama. Kwenye Biblia ni zaidi ya hapo. Kwenye Biblia tulishaona uzito wa jambo hili. Amina. Ni zaidi ya ombi la kusema nisamee, nitakase, nirekebishe, ni nani, maisha yaende. Ni swala la commitment ya kiagano. Si unakumbuka wakati Yesu anaenda, kabla hajaenda kutoa damu yake alisema hii ni damu yangu ya nini? Ya agano. Damu yangu ya agano. Maana yake mnaingia kwenye agano na mimi ndio natengeneza njia kwa mauti ili ninyi muishi kwa mauti yangu. Sio mambo madogo. Ni mambo ya kushangilia na ya kukumbatia sana, maana Kristo alifanya mambo ya ajabu kwetu, aliteseka ili sisi tufurahi. Lazima tunufaike na kazi ya msalaba iliyokamilika pale. Isaya 50 mstari wa 4 na wa 5 anasemaje? Bwana Mungu amenipa. Umefika hilo andiko? Huyu ni nabii, ni mtumishi wa Bwana. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa wote wanaomtumikia Mungu. Na kumbuka, tukishasema kumtumikia Mungu siku hizi hatuzungumzi swala la nafasi kwamba mchungaji, mzee wa kanisa, shemasi na nani. Hapa tunazungumzia wewe umeitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Unamtumikia Mungu kwa namna fulani katika maisha hayo unayoyaishi. Bwana Mungu amenipa. Soma vizuri hapa. Amenipa nini moja? Anasema amenipa ulimi. Maana yake amemvika uwezo wa kunena, kwa sababu huduma yake ni ya kunena. Sio watu wote wamepewa hiyo.
Yeye ni nabii, anatamka mapenzi ya Mungu, anaelekeza, anatangaza hukumu ya Mungu na mambo yajayo, vyote vile yeye amepewa. Anasema amenipa ulimi. Sasa hajaishia hapo. Huo ulimi unanena kitu gani? Anasema amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Mstari unaoendelea, huniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Huniamsha kwa ajili ya nini? Naomba wote tusome kwa nguvu sehemu iliyobaki. Sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kumbe anasema kwanza amenipa ulimi kwa maana ya huduma ya kutamka mapenzi ya Mungu. Lakini hatoi kutoka hewani. Kwanza ana usikivu. Anasema ananiamsha kwanza, ananiita kwenye kikao na yeye, ananiamsha kwenye maombi, ananiamsha nisemezane naye, ananiamsha ajaze maneno yake kwangu. Maana yake kiwango chake cha usikivu kiko juu, ndio maana ana ufanisi katika kunena. Ndio maana aliweza kutabiri mambo yatakayotokea miaka 700 baadaye yakatokea. Akasema kwa ajili yetu amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa, akataja specifically Mfalme wa Amani, Baba wa Milele, Mungu mwenye nguvu. Anamtaja Yesu kama anamwona hivi, kwa ajili yetu. Katoa wapi? Sikio langu. Ananiamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Mstari wa 5, Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Amenizibua, amezibua. Maana yake ni kwamba haikuwa hivyo kabla, mpaka uzibuzi ulipofanyika. Hicho Kiswahili kinaeleweka? Bwana akazibue na sisi masikio yetu kwa jina la Yesu. Bwana azibue tusikie mapenzi yake anavyotuelekeza kwenye maisha yetu. Bwana azibue kwa maelekezo yale anayotupa kwa mambo yaliyoko mbele. Bwana akizibua sikio lako, unaweza kuta kuna hatari iko mbele yako, anakusemesha, mwanangu, subiri. Yaani unajua kuna kitu ambacho kingetokea dakika 5 zijazo, anakuchelewesha. Na wewe hujui. Saa nyingine unalalamikia watu, nini bwana mnatuchelewesha hapa? Kumbe Mungu anakuambia unachelewa ili kupisha hatari iliyoko mbele. Unachelewa kufika kwenye lami kwa sababu kuna gari itaacha njia ikaparaganyike huko ikugonge. Unachelewa ili ukwepeshwe na vitu. Sasa hayo yote utasikia wapi? Zibuka sikio lako kwa jina la Yesu. Na sikio lako lizibuka, anasema amenizibua. Hatuwezi kumtumikia huyu Mungu wala kuishi maisha yanayompendeza yeye kama anavyosema, anavyotaka, mpaka tumezibuliwa masikio. Inafika mahali unashika Biblia, mtu aliyezibuliwa masikio akifungua Biblia yake anasikia katikati ya kusoma kuna saa machozi yanatoka. Anaishia katikati, ibada inaendelea. Anatoka pale anarudi tena. Anatafuta muda wa kuwa na Bwana, maana amezibuliwa, hakuna vizuizi vyote hapo njiani. Na hivyo ndivyo tunavyofanikiwa. Lazima uelewe aliposema utakaposikia kwa bidii. Kuna siri za baraka ziko ndani ya neno la Mungu. Lazima tuzibuliwe masikio yetu, na utaona kabisa maelekezo atakayokupa Mungu. Anaweza kukuambia jambo dogo tu, kumbe baraka zimejificha hapo. Na kuombea kwa jina la Yesu, yule adui anayeziba masikio ya watu wa Mungu, na tumpige vita akimbie. Zibua usikivu wako, kuwe na uwazi mawasiliano yako na Mungu. Network isiwe inagoma goma, network isiwe inachenga chenga hapa katikati. Tusikie vizuri kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Kwa hiyo tumeona kwenye huu mchakato wa utakaso alihusisha kushughulika na usikivu wa yule mtakaswaji. Maana alijua baada ya kutengwa kwa ajili ya Mungu kuna maelekezo mengi yanafuatia. Sasa yale matendo mawili alifanya yote yalikuwa simbo, yalikuwa alama. Na Yesu amekuja kukamilisha. Anaposema na watakaseni, maana yake kote kule amemaliza. Ndio maana hujawahi kukutana na watu ambao wanakuambia Biblia ni msitu.
Wangapi wamesikia mtu akisema Biblia ni msitu? Yaani msitu maana yake msitu ambao hujui njia ya kuingia wala kutokea. Kwa hiyo huwa wanaiogopa. Lakini wewe uliyeokoka, Biblia kwako bado ni msitu. Kwa nini sio msitu siku hizi? Kwa sababu sikio lako limezibuliwa, unaelewa kabisa Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, unapiga unakota mpaka Ufunuo wa Yohana, tayari umezibuliwa. Na mimi nakuombea Mungu aongeze wigo wa usikivu wako, upate kujua mapenzi ya Mungu. Kuna baraka za Mungu zinaambatana na kumsikia Mungu wako sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Nini maana ya kusikia? Sasa kitu cha kuchekesha. Kwanza kabla ya kusikia, tuje kwenye sikio. Maana bidii ya kusikia, naomba uandike hiyo sentence. Bidii ya kusikia huanza na uwepo wa sikio lenyewe. Bidii ya kusikia inaanza na uwepo wa masikio. Sasa kila mtu anajiuliza, kwani masikio yanaweza kuwepo yasiwepo? Ndio. Umewahi kusikia Yesu akisema haya maneno, mwenye masikio na asikie? Mara nyingi sana. Na mara nyingi tukisoma pale ni kama tunapita tu. Kuna shida gani? Mimi nikajiuliza, Yesu kuna wakati anasema mwenye masikio ya kusikia asikie. Na wote nani yako hivi tu kama tulivyo na sisi. Akisema mwenye masikio sio kwamba kuna wengine ni wana ulemavu hawana kabisa. Wote wana masikio wale Wayahudi. Lakini kibiblia nini maana ya sikio? Kibiblia kwanza, sikio kuna maana mbili kuu. Maana ya kwanza ni hiyo ambayo mimi na wewe tunafahamu vizuri. Ni ogani. Ogani. Hii kiungo, sawa, tutumie lugha rahisi, kiungo. Ogani ni kiungo, ni lugha ya kisayansi zaidi. Ni kiungo ambacho au kiungo cha kusikilia. The auditory organ. Kiungo kimwezeshacho kiumbe kusikia. Hicho kiungo kina tabia hii. Kina uwezo, sasa nakurudisha kidogo kwenye biology, tutaenda vizuri tu. Kina uwezo wa kupokea sauti, alafu kinapeleka kwenye ubongo, alafu ubongo unatafsiri sauti uliyosikia ni ya nani. Alafu unajua kabisa umemsikia nani. Unaweza kujua hapa nimesikia ndege, hapa nimemsikia simba, hapa namsikia mchungaji wangu. Maana kama hujui hadi sauti ya mchungaji, sasa wewe sijui utakuwa mshirika wa kanisa gani. Hapa nimemsikia baba yangu, hapa nimemsikia mama. Unaelewa? Ukifumba macho sasa hivi kuna mtu akikujia hapo unaweza muda ungetosha ningefanya experiment. Utanitajia huyo mtu. Kiungo hicho kina hiyo kazi. Lakini maana ya pili ambayo ndio kubwa sasa kibiblia, nitasema Kiingereza chake na kutafsiri, mental and spiritual understanding, uelewa wa kiufahamu na kiroho. Ndio sikio. Na hiyo ndio imejaa mifano yake kwenye Biblia. Kwa hiyo mtu akisema, Yesu anasema mwenye masikio na asikie, hamaanishi auditory organ. Hii hapa wanayo. Hii ya kusikia ipo mpaka ngoma vizuri safi, madaktari wakicheki safi. Lakini uelewa wa kiroho na wa kiufahamu kibiblia pia umetafsiriwa kama sikio. Ngoja tuangalie mifano kadhaa. Kwanza, mfano uelewe. Kuna muunganiko mkubwa wa masikio na moyo. Kwa habari ya maana hiyo ya pili, kuna muunganiko mkubwa wa masikio na moyo. Kwa mfano, wakati Yesu anasema haya maneno, anasema Luka 9:44. Luka 9:44 akasema maneno haya: yashikeni maneno haya masikioni mwenu.
Sasa kitu cha ajabu, sikio halina uwezo wa kushika, ila lina uwezo wa kupokea. Hapa anatumia yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Anaposema yashikeni maneno haya masikioni mwenu, maana yake yachukueni, yawekeni moyoni mwenu. Kwa hiyo kuna ukaribu kati ya moyo na usikivu. Ndiyo maana hatutahitaji kukutafuta sana wewe ni nani, kama tunajua unachosikiliza sana ni nini. Kama tukijua vitu unavyopenda kuvisikiliza wewe sana, inatusaidia kukujua wewe ni nani. Inaweza ikakusaidia wewe mwenyewe kujijua wewe ni nani, humu ndani una nini, kwa sababu kuna ukaribu sana kati ya mtu wa ndani na masikio yake. Kama unafurahia taarifa ambazo ni chafu, uwezekano mkubwa ni kwamba ndani kuna marafiki ambao umewafuga, ambao hiyo taarifa ikija ni chakula chao. Wanakula kabisa mpaka wanavimbiwa, alafu wanakuambia umetutendea haki siku ya leo. Yaani uliposengenya umetenda haki sana. Wanacheka. Unasikia kuna raha bwana, raha ya nini? Inaitwaje ile? Hivi vimaneno maneno vinaitwaje? Ni umbea eh? Sijui kwa nini umbea nayo imeonewa sana. Umbea. Wengine wanaita ubuyu, ubuyu. Wamama wamebarikiwa sana, ni watu wenye maneno mengi na ni afya kwao, huwa wanaongea sana. Ni rahisi sana ninyi wanawake kujikwaa kwenye maneno ya vinywa vyenu. Mkienda saluni, mkienda wapi, maeneo mnakokutana, ni rahisi sana kwa sababu mna salio kubwa la maneno. Ndio maana Biblia ikasema wamama wapelekao habari njema ni jeshi kubwa. Ninyi ni wakupeleka habari njema. Peleka kule habari njema mpaka unarudi unasema nimefanya kazi ya Bwana siku ya leo. Kama taarifa unazozifurahia. Yaani wewe ukisikia tu mahubiri akisema tu Bwana Yesu asifiwe, ninalo neno la Bwana siku ya leo, tufungue Walawi sura ya 3 mstari wa 4. Ile tu anaanza kusoma umeshasinzia. Tunasema okay, humu ndani shida ni nini? Alafu ukisikia kimenuka, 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 unasema hiki kimeumana. Siku hizo wana maneno mengi watu hao wana, yaani hiki kilichoumana ngoja nikipokee. Na hiki Bwana anachosema tuwe tunafurahia pia kwa jina la Yesu. Unashika Biblia tu unasoma mistari ya kwanza pale, unasema na hizi nimechoka, ngoja nikalale kidogo. Unalala, unaamka saa 6 usiku. Lakini ukichukua gazeti, gazeti gani? Kuna yale magazeti ambayo hayana habari yoyote ya maana sana zaidi ya vichekesho na nini, ni yanaitwa udakwe. Ukishika unasema hili gazeti, yani mpaka ukurasa wa mwisho. Ukimaliza unasema jamani, na kitimoto kinapatikana wapi kitimoto? Hii Biblia ukishika tunasema oh, kama vile umemezeshwa kidonge cha nani. Ni kweli Biblia ni ngumu. Mimi sikwambii kwamba Biblia ni rahisi kuliko nani magazeti. Biblia ni ngumu, lakini lazima tuifurahie, ifike mahali unaweza kukaa nayo saa ya kwanza ya pili. Unatenga muda kabisa, unapekua Biblia. Unachukua na kalamu unaandika. Hapa nitamuuliza mchungaji. Mimi tangu kanisa limeanza ni watu wachache wameniuliza, mchungaji, hapa sijaelewa. Mwe mnaniuliza na mimi nisumbuke nitafute majibu, nisema nitakupa majibu, ngoja niombe kwanza. Yaani majibu ya magumu mpaka nasema ngoja nikaombe kwanza. Nitafurahia hiyo kazi. Unaelewa nini ninachozungumza hapa? Kuna ukaribu kati ya hali ya moyo wa mtu na kile anachopenda kukisikia. Mimi sijakwambia nini usikie nini usisikie, lakini wewe inatakiwa uamue.
Useme hapana, hizi taarifa hizi ambazo hazinipi uzima wa milele tutazifuatilia baadaye, lakini ngoja niwe na muda na Mungu wangu. Hivi vikao ambavyo sio vya kikazi, sio vya ukoo, havina chochote ndani zaidi ya kupotezeana muda, nitaviacha nipate kikao na Muumba wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Niwe na muda wa kumsikia Mungu kama Mariamu yule dada. Yesu amefika nyumbani, Martha akaona mgeni akija cha kwanza chai. Yeye akasema mgeni atakunywa chai baada ya mimi kupata chai ya kiroho. Chai ya kiroho, akakaa pale. Sikwambii mgeni akija nyumbani kwako na wewe ukakae, mchungaji amekuja na wewe umekaa tu hapo upiki chai hakuna. Mimi sijazungumza hivyo vitu. Unasema nimekuwa Mariamu, mchungaji mimi ndo Mariamu baba. Baba una somo gani? Yaani umetembelewa saa 5 kuja saa 6, saa 8, jamani njaa, hatujafunga, sio Ijumaa. Baba mchungaji, hebu niambie somo la wiki hii wewe ulikuwa umeelewaje wakati mwalimu wewe, kama sijamuelewa vizuri baba mchungaji. Mimi sikuambii mambo kama hayo. Ndio maana Martha Mungu akumkemea. Yesu akumkemea Martha, anasema ila unasumbuka kwa mambo mengi, kuna kitu cha kuanzia. Mariamu ametambua fungu lililo jema. Hayo mambo yatakwepo, tutahangaika, utamtachinja sijui mkondoo, mbuzi, nini, cha supu itakuja, lakini cha kwanza katika ufalme, kaa na mimi. Yesu akasema huyu amechagua fungu lililo jema. Ila kumwambia Martha, achana na mambo ya jikoni. Mambo ya jikoni yana nafasi, ila yawe ya baadaye. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa hali ya moyo itaamua kile unachofanya. Unafurahia maombi? Yes, maana yake ndani kuna mambo mema yanahitaji kulishwa. Unakataa maombi? Maana yake unajiuliza kuna shida gani? Mbona nasikia nikiomba tu nakwazika na nuna. Mbona kama hatujafika hapa katikati nishachoka, yani Mungu nishapotoka. Baba katika jina la Yesu, unarudia maneno, Baba katika jina la Yesu, Mungu angalia miti inakauka siku hizi Baba, hali ya hewa sijui kitu gani. Mazungumzo na muumba wako yanatakiwa yanakaa vizuri kama rafiki. Unamwambia rafiki yako, ukilia machozi sawa. Tena ule muda wa peke yako ndio mzuri, unajiachia kadri unavyojua. Ukikaa chini sawa, ukalala kifudifudi sawa, vyovyote vile unamwambia rafiki, anakusemesha na yeye. Zile taarifa unazopenda zinakuambia hali ya moyo wako. Sasa muda wangu unaishi, inabidi hili somo niendelee nalo wiki nyingine. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari ule wa 27 alisema hivi, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa. Hii ni hatari sana. Imepumbaa na masikio yao ni mazito, na macho ya wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao, nikawaponya. Alikuwa ametoa huko kwenye Isaya haya maneno. Just imagine, mtu huyu ana shida, anahitaji kuponywa na Mungu. Inaweza kama shida yoyote ile. Unajua kuponywa ni neno pana sana. Sisi tunawaza tu ugonjwa. Akisema mimi Bwana nikuponyaye, yani kuponywa ni zaidi, hadi wokovu ni uponyaji kwa tafsiri ya kibiblia. Hadi hii tulivyookolewa, maana yake tumeponywa kwenye hatari. Sasa mtu amekwama mahali, anahitaji msaada wa Mungu, alafu Mungu analituma neno lake kwa mujibu wa Zaburi ile ya 107 mstari wa 20. Analituma neno, lakini mtu lile neno haliingii. Moyo umekuwa mzito. Moyo umekuwa mzito. Kwa hiyo hapa anazungumzia kufafanua ule uelewa, mental and spiritual understanding. Maana yake uelewa wake umekuwa mzito. Anasema moyo umepumbaa. Moyo unashangaa shangaa, umepumbazika. Na masikio ni mazito. Yaani ule mlango wa kupokea uzima wa kimungu umekuwa mzito. Mungu akisema hasemesheki. Akituma ujumbe hapokei.
Akimkemea anasema kitu gani hivi mnanikemea kemea? Akimnyoosha anasema sitaki hivi. Anataka kuchagua cha kufanya. Moyo na macho ya wameyafumba, hawaoni. Msaada uko kwa Mungu, hawaoni. Hii ilikuwa sura ya Yuda, taifa lile. Hapa ni anafanya reference. Na inaweza ikawa hivyo kwa watu wa Mungu pia. Lakini anasema wasije wakaona kwa macho na kusikia kwa masikio na kufahamu kwa moyo. Ndio maana nikasema kuna uhusiano wa karibu kati ya hali ya moyo na hali ya usikivu. Kwa hiyo anasema wasije wakaamini na kubadili nia zao nikawaponya. Kwa hiyo wamejizuilia uponyaji wao kwa sababu ya moyo umepumba, masikio mazito, macho wamefumba, hawako tayari kupokea, hawaelewi chochote. Hiyo inakuwa ni mess, ni vurugu mechi. Lakini Bwana analituma neno hili apate kunyoosha usikivu wetu kwa jina la Yesu. Tusiwe kama hawa ambao mioyo yao ni mizito. Tuwe na usikivu ambao umenyooka vizuri. Mara ile unasikia neno la Bwana, unaweka kando kila kitu, unasema nina uzima hapa. Kuna wakati Petro akasema twende wapi? Wewe unayo maneno ya uzima. Nitakuja kueleza maana ya kusikia. Ngoja nimalize hizi maana angalau, ingawa muda umekimbia, nitakukatisha hapa lakini muhimu. Nimesema umeelewa maana ya sikio. Sasa tuje kwenye tendo la kusikia. Tendo la kusikia lenyewe, the verb to hear, kusikia. Wayunani wanaita akuo. Maana yake ni kwamba ni kusikia, lakini ndani yake kuna utii. Utii, naomba iuelewe kwa urahisi sana. Katika kusikia mbele za Mungu, tafsiri ya kusikia inakamilika pale ambapo tumechukua hatua ya utii. Naomba Haruni uje tena. Yule Haruni wetu wa leo. Huyu ninaelewa kwamba amenisikia baada ya kuja. Kama angesikia tu akabaki kwenye kiti, mbele za Mungu ni sawa sawa na mtu ambaye hajasikia. Andika hiyo sentensi. Kusikia bila utii is equal to, fanya hesabu kidogo. Kusikia bila hatua ya utii ni sawa sawa na kutosikia au sifuri. Andika sifuri. Hearing without action is equal to nothing mbele za Mungu. Haruni, geuka kulia. Mbele za Mungu anajua amesikia, akimwangalia, kashageuka. Shuka chini kwa mwendo wa kijeshi mpaka urudi kwenye kiti chako kwa njia inayopitia kulia. Na ukifika katikati ya hiyo njia, simama, geukia mkutano, alafu wapungie mara moja, urudi kwenye kiti chako upande wa kupitia. Sasa wangapi wameelewa? Sasa uzuri Haruni ananielewa. Si tunajifunza, si ndio? Kwa hiyo Haruni hivi hivi alivyochanganya ndio somo lenye, hiyo ndio somo pia. Hiyo nayo ni somo. Kwa hiyo mbele za Mungu huu uamuzi aliochukua ni sawa kwamba hajasikia. Tulisemaje? Ni kulia, si ndio? Mwendo upi wa kijeshi unakuwaje? Ni hivi? Ni vipi? Haya, fuata maelekezo yote, alafu mimi ndio nitajua ulinisikia. Alafu hawa wataelewa. Kumbe kuna saa hata mbele za Mungu kuna vitu wanaviangalia, sema mwanangu hajasikia ndio maana nakwama. Haya, twende kazi. Kama unakumbuka tena sasa nimevuruga, nimeongea mengi sana baada ya maelekezo ya mwanzo. Sijui kavuruga kiasi gani. Acha avuruge hivyo hivyo ili tupate somo. Haya, twende. Kama unavuruga uvuruge, lakini usivuruge kwa makusudi. Ukivuruga kwa makusudi najua. Twende.
Okay. Asante sana. Hebu tumpigie makofi matatu. 1, 2, 3. Asante. Amejitahidi, si ndio? Uzuri baba ni mwenye neema, huwa hafuatilii vile. Nilimwambia akifika nusu ya safari yake ni wapi? Itakuwa mitaa hii, asimame ageukie mkutano, apunge mara moja. Sio hivi. Unafanya tu hivi. Sasa naomba ikusaidie mbele za Mungu. Kusikia bila utekelezaji ni sawa sawa na kutokusikia. Kwa sababu kibiblia tafsiri ya kusikia inaenda mpaka kwenye utii, sio maneno tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utaelewa huwa ni wangapi wanasikia sawa sawa. Lakini neema ya Mungu imeachiliwa tusikie sawa sawa. Ibrahimu alisikia, ule usikivu ulikamilikia kwenye mlima wa Moria wakati amemweka mtoto kwenye ile madhabahu. Ndio Mungu akasema, nimejua unaniabudu, usimguse mwanao. Katika kubariki nitakubariki. Lakini sio njiani. Hapa njiani alikuwa anamsubiri. Wapendwa, tusichoke kutenda mema. Bwana akikuambia jambo, chukua hatua ya utendaji mbele za Mungu. Usikivu unapimwa wakati tumeshaitikia kwa vitendo. Sasa kuna maandiko mengi lakini sitaenda kuyasoma. Obedience ndiyo inayokuja kuwa kituo cha mwisho cha usikivu mbele za Mungu, si vinginevyo. Na Mungu atusaidie. Ndio maana kwenye tafsiri nyingine lile andiko la Kumbukumbu la Torati 28 anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Wengine wametafsiri itakapokuwa utakapotii sauti ya Bwana kwa bidii, kwa sababu utii ndio kituo cha mwisho, ndio kilele cha usikivu mbele za Mungu. Na Mungu atusaidie sana. Kumbuka zile sentensi za mwanzo, itakuwa ni prayer item. Sasa hivi naomba usimame, tutakwenda kumwomba Bwana. Naamini kuna kitu umepokea na kuna badiliko linaenda kutokea. Hebu tuanze kuona Bwana akiwa anapata nafasi ya kuingia ndani yetu na sisi tunapokea maelekezo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Niguse, niguse,